Let's talk politics now. Opposition leaders are alleging a ploy to grab sections of Gikomba market and have vowed to expose any attempts to do so. The leaders, led by DCP party leader Rigathi Gachagua and Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka, visited Gikomba market, where they accused President William Ruto of backtracking on his promise to protect hustlers. Martin Opio with the details.
The opposition made their way to Gikomba market just a day after President William Ruto admitted to have been approached by officials to develop the market. Here, they alleged a plot to grab the land, vowing to return it in the event they form the next government.
Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani. 15.5 acres. Tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako turegeshe watu ya Gikomba.
Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara. Lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma.
Nairobi MCAs were also romped into the mix by opposition.
Kasongo na gavana wakaambia ma MCA, ili mshikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali. Nyinyi katika hiyo kilomita moja 60 million, 10% mtachukua muweke mfuko.
Gachagua is reminding the president of his pledge while campaigning during the pre-2022 elections that they had vowed to ensure that the common mwananchi is always protected.
Hawa watu maskini, hao mahasla ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Na mimi nakwambia Kasongo, kama unataka vita, hapana pigana na maskini. Mtu ya kupigana na yeye ni Riggy G, kijana ya Mau Mau. Huyo ndio mtu ya rika yako.
Tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hustler. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu?
The opposition wants Health Cabinet Secretary Aden Duale to take responsibility over alleged mess in the Social Health Authority, SHA.
Kwa nini ile mtandao ya kijamii ya kuonesha nani analipwa na SHA uliondoa? Yeye kujidefend anasema ati mimi napiga Wasomali.
Gachagua claims that the government is forcing public servants to join what he refers to as a dysfunctional health system. Martin Opio, KTN.
Meanwhile,